Mjambo wapenzi watazamaji, karibu katika makala yetu ya mgeni studioni. Leo niko na mgeni mshauri kutoka Kenya, mji wa Isiolo au kaunti ya Isiolo. Yeye labda atakuwa anajitambulisha, tueleze zaidi mengi kuhusu yeye mwenyewe. Bwana Galma Dido, karibu.
Asante sana, nashukuru kuwa nanyi.
Labda mimi nakujua, labda wewe unijui, lakini mimi nakujua. Mimi naitwa Guyo Golicha.
Naam,
Yaani mimi kutoka Sololo, eneo la Moyale.
naam.
Labda kwa sababu ya watazamaji wetu, mimi nakujua, lakini unajua watazamaji wengi hawakujui, labda utakuwa unajitambulisha kwanza.
Haya, asante sana mwenzangu. Jina langu ni Musa Abdi Galma. Mimi ni mwanafunzi ambaye yuko katika mwaka wa mwisho. Naongea nanyi kutoka nchi ya Kenya, kaunti ya Isiolo. Wengine wananijua kwa jina la kinyumbani kama Musa. Nimewahi kuwa kiongozi wa wanafunzi katika chuo kikuu cha Maseno. Sasa hivi niko katika taratibu za mwisho kuhitimisha masomo yangu. Najihusisha sana sana, watu wananifahamu kwa maswala ya uongozi, ugatuzi, angalau kuongea mambo ambayo yanakumba jamii kama usalama, mabadiliko ya hali ya anga hapa na pale. Kwa hivyo nashukuru sana kuwa nanyi na watazamaji wa OBN.
Asanti Bwana Galma. Tukianzia swali la kwanza, Ethiopia kwa sasa inakabiliwa na ukosefu wa usalama kutokana na kundi la kigaidi la TPLF wakigeukia serikali. Nyinyi kama Waoromo wanaoishi nchini Kenya huwa mnaangalia vipi shida hizi?
Asante sana Guyo. Kwa mtazamo wangu ni kwamba tumezidi kushuhudia kupitia vyombo vya habari wanamgambo hao ama vikundi vya kigaidi vya TPLF vile ambavyo wamefanya tangia serikali ya nchi ya Uhabeshi kupata uongozi mpya wa Waziri Mkuu Abiy Ahmed. Na kwa mitazamo yetu mengi tu, kwa njia moja ama nyingine, si jambo la kupendeza, kwa sababu lazima tuelewe ya kwamba Daktari Waziri Mkuu Abiy Ahmed amechaguliwa kwa njia rasmi, kwa njia ya haki, kwa njia ya uchaguzi na takriban watu wa Ethiopia wanaofika takriban milioni 114. Kwa hivyo jambo ambalo tunashangazwa sana haswa na kikundi hiki cha TPLF, iwapo basi wakati kiongozi ambaye anatoka eneo lao Meles Zenawi alichaguliwa na jamii ya Oromo, jamii zote ambazo zinaishi katika nchi ya Ethiopia hawakukataa, hawakusaza na kusema kwamba kiongozi huyu hatumtambui. Ni kipi kinawafanya basi kupinga uongozi wa Waziri Abiy Ahmed? Ni hata katika muinuko wa kikatiba, that is the constitutional line, haifai, haiingiliani kabisa na sheria kwa mtazamo wangu. Mtazamo wa pili, kiongozi anachaguliwa iwapo anapata mikono ya wengi ama tuseme support. Na kuna jambo ambalo tunaliita legitimacy. Waziri Mkuu Abiy Ahmed si yule ambaye amechaguliwa ama yule ambaye ameambiwa wewe kuja kuwa waziri mkuu, si yule ambaye ameelezwa eti kwamba kuna mtu hana nafasi hapa, basi sisi tunakutoa uwe katika lengo hili la uongozi. La, Waziri Mkuu Abiy Ahmed ameingia uongozini kupitia uchaguzi, kupitia kura ya debe, kupitia uchaguzi wa bunge ambao hata wa viongozi kutoka nchi za magharibi, viongozi wa Umoja wa Afrika, viongozi ambao ni marafiki wa nchi ya Kiafrika wamesema kwa takriban miaka 30 nchi ya Ethiopia imefanya uchaguzi wenye huru, wenye haki na wenye usawa. Kwa hivyo, kwa mitazamo yangu, kikundi cha TPLF, iwapo viongozi wao wananisikiliza, kama jamii ya Oromo ambao wanaishi katika nchi ya Kenya, hatujafurahisha kamwe kwa vile ambavyo wanafanya, hatujafurahishwa. Kiini cha vita hivi tunaielewa. Mwaka uliopita wale ambao baada ya Waziri Mkuu Abiy Ahmed kuchaguliwa walivamia kambi ya jeshi ambayo inajulikana kwa lugha ya Kimombo the Northern Command, tunaifahamu ni kikundi cha TPLF. Kwa hivyo hatujafurahishwa na hatutaichukulia kwa njia ya kirahisi.
Asante Bwana Dido. Tukiendelea na swali la pili, wa Kenya au hata serikali ya Kenya inaweza ikasaidia vipi serikali ya Ethiopia wakati huu mgumu?
Ni swali nzuri umeuliza. Je, ni kwa njia ipi serikali ya Kenya inaweza saidia serikali ya Ethiopia? Vile ambavyo umeyaona tayari, Rais wa nchi ya Kenya Uhuru Muigai Kenyatta hivi majuzi alizuru nchi ya Ethiopia na kuwa na mkutano na waziri na mwenzake Dr. Abiy Ahmed na the rais wa nchi ya Ethiopia. Kwa hivyo tayari Rais Uhuru Kenyatta, unakumbuka kwamba alikuwa ametoka uongozini kama mwenyekiti, sasa hivi yumo uongozini kama mwenyekiti wa Baraza la Usalama wa Umoja wa Afrika, that is African Union Security Council, ambapo alimaliza hatamu yake tu hivi majuzi, na kama kiongozi mwenyekiti wa Umoja wa Afrika Mashariki, East African Community. Na tumai kwamba Rais Uhuru Kenyatta hatafuata miondoko ambayo vyombo vya magharibi na serikali za magharibi ikiongozwa na nchi kuu ya Marekani hatofuata na badala yake asikize jirani wake. Mbona anafaa kusikiza jirani wake Dr. Abiy Ahmed? Unakumbuka kwamba miradi ambayo miradi tu kadhaa, lakini nitakuwa nataja miradi kubwa zaidi inayofanyika na inaendelea kutekelezwa na serikali ya Ethiopia na serikali ya Kenya, mradi wa LAPSSET ambapo unaanza kutoka nchi ya Kenya eneo la Lamu na unaelekea pale Uhabeshi mpaka Addis Ababa, umetekelezwa na kuwa hata umeletwa katika mafanikio yake na viongozi hao wawili. Kwa hivyo njia mojawapo umeuliza Rais Uhuru Kenyatta na uongozi wa Kenya utasaidia aje pakubwa uongozi wa Ethiopia ama Uhabeshi, kwa njia moja ni kuhakikisha kwamba hivi majuzi tu walifungua customs border office ambapo patasaidia pakubwa katika ukuzaji wa ushuru, patasaidia pakubwa katika uwekezaji. Tayari nchi hizi mbili upande wa uwekezaji Kenya na Ethiopia inafanya pakubwa. Unafahamu kwamba kampuni ambayo inatoa uwezo na huduma za kiteknolojia na mawasiliano, kampuni ya Safaricom ni kampuni ambayo imeanza nchini Kenya, na sasa hivi Waziri Mkuu Abiy Ahmed hivi majuzi tu aliipea kandarasi kampuni hiyo kutekeleza nyenzo za mawasiliano katika nchi ya Ethiopia. Kwa hivyo tayari ningesema viongozi hao wawili wanafanya kazi pamoja. Tayari naweza sema hata yale ambayo yanafanyika katika nchi ya Somalia katika vikundi vya jeshi vya Umoja wa Afrika AMISOM, Waziri Mkuu Abiy Ahmed na Rais Uhuru Kenyatta wanafanya pakubwa kuhakikisha kwamba usalama na utulivu umepatikana katika nchi ya Somalia. Na ya tatu ni kwamba sasa hivi unajua kwamba vile ambavyo this border ama mipaka hizi mbili zimefunguliwa na sehemu za biashara na uwekezaji zimefunguliwa na viongozi wao wawili. Ni matumaini yangu sasa hata rais wa Kenya ataambia raia wake, ataambia wawekezaji waingie pakubwa, wawekeze katika nchi ya Ethiopia, wawekeze katika sekta za kiuchumi, sekta za kiuchumi wakati, sekta za kilimo, sekta za mawasiliano, vile ambavyo wanafanya kupitia kampuni ya Safaricom. Kwa hivyo ningependa kusema tayari washaifanya. Kile ambacho tunaomba ni kwamba Rais Uhuru Kenyatta amchukue mikono Waziri Mkuu Abiy Ahmed, kwa sababu vita ambavyo Waziri Abiy Ahmed anapigana nayo sasa hivi sio vita vya TPLF pekee, ni vita kutoka vyombo vya habari vya magharibi, ni vita ambavyo tunasheheni tu Umoja wa Mataifa, United Nations, unazidi kuleta habari ambazo si za ukweli. Wanasema kwamba msaada umefungwa kutoka eneo hili la Tigray, habari ambayo si ya ukweli kamwe. Kwa hivyo tumaini langu tu ni Rais Uhuru Kenyatta ahakikishe the diplomacy ama uwiano wa sera za kigeni na sera za kidiplomasia zimefanywa viwe nzuri zaidi na viwe dhabiti, na tutaona kwamba nchi hizi mbili zinapata kwenda mbele.
Jamii ya Waoromo au hata ya Waborana wanaoishi katika nchini Kenya na pia Ethiopia huwa wameathirika vipi na uongozi wa TPLF wa miaka 27?
Swali hilo ngumu kiasi, lakini nitaijaribu kwa sababu maafa ambayo jamii yangu haswa jamii ya Waborana ambao tupo katika ukoo wa Oromo, tumepata tu maafa mengi. Ya kwanza vile ambavyo historia, sikuwa nimezaliwa mie, lakini nimesoma kwenye vitabu vya kihistoria ndugu yangu, ni kwamba tulipoteza kiongozi ambaye sasa hivi mpaka sasa hivi anaishi katika mioyo ya watu tu wengi, haswa Waborana ambao wanaishi nchini Kenya, Jatani Ali Tandu. Tunafahamu fika kwamba kifo chake hakikuwa kifo cha kawaida. Mipango ya kuuliwa kwake hakikuwa mipango tu ambayo mtu wa kawaida anaweza ifanya, na imethibitishwa na idara mbalimbali, idara za ujasusi, idara za jinai kule Ethiopia na nchini Kenya, ni kwamba uongozi wa TPLF umechangia pakubwa katika kuleta kifo cha kiongozi Jatani Ali Tandu. Hicho ni cha kwanza kihistoria. Cha pili ni kwamba ubalozi wa Ethiopia nchini Kenya, the Ethiopian Embassy in Kenya, unapata kwamba kwa miaka 30, takriban miaka 30, 27 kwenda mbele, ni kwamba hatukuweza kupata msaada, usaidizi, mawasiliano na ndugu zetu kutoka nchi ya Ethiopia. Ni kwa njia ipi? Tunapata kwamba mtu akitaka kuelekea pale Ethiopia, akitaka kwenda Uhabeshi kwa biashara yake, lazima unaambiwa kwamba wewe ni Mborana, wewe ni Oromo, lazima ufanyiwe ujasusi, lazima ufanyiwe check up, lazima ufanyiwe background check up. Kwa hivyo iwapo tulikuwa tunaishi nchini Kenya, bado hatukuwa tunaona ule uhuru wa kusema kwamba pande ule mwingine nchini Ethiopia, ndugu zetu wa Oromo ni ndugu wa ukweli. Cha tatu ni katika sekta za kielimu, na hiki naweza sema kwa njia nyingine unyanyapaa, yani stigmatization. Jamii ya Waborana chini ya uongozi wa TPLF tulinyimwa nyenzo za masomo, tulinyimwa nyenzo za kielimu, tulinyimwa nyenzo za elimu ya juu ama tertiary education. Ni kwa mara ya kwanza tu, ndugu Dido, tunapata Waziri Mkuu Abiy Ahmed amepata kutuletea chuo kikuu cha kwanza katika eneo la Borana, Borana University. Na kwa miaka 30 mzima uongozi wa TPLF ulifanya vijana, akina dada na watu wakubwa tu kwa njia moja ama nyingine kutoka jamii ya Waborana kule kusini, kule kaskazini mwa Ethiopia na kusini mwa Ethiopia, that is northern Kenya, hatukupata nyenzo hizi za kielimu. Jamii yetu walipata unyanyapaa wa kutoenda shuleni, waliingizwa katika sekta ambazo hawangejifaidi kwa njia moja ama nyingine. Wengi wao walipata tu kuwa maskini kwa njia moja ama nyingine. Kwa hivyo tunaona tu kwa mara ya kwanza serikali ya Ethiopia chini ya uongozi wa Waziri Mkuu Abiy Ahmed tumepata chuo kikuu cha kipekee cha Borana University. Hicho ni maendeleo. Cha tatu ningependa kuongelea kuhusu haki za kibinadamu ni kwamba chini ya uongozi wa akina Waziri Meles Zenawi, jamii nyingi tu ambayo wanaishi kwa amani katika maeneo ambayo yako mipakani mwa Kenya na Ethiopia kama Moyale Town, watu wengi tu walipata kunyimwa haki zao, wengine wanauliwa kiolela, mauaji ya kijinai, mauaji ambayo mtu tu anatoweka, hapajulikani pale ambapo wanapelekwa. Kwa hivyo nikiyataja sitayamaliza. Na cha tano, yale ambayo hatutawahi sahau chini ya uongozi wa TPLF na uongozi wake Meles Zenawi ni kwamba kwa njia moja ama nyingine tulipata kutengwa kutoka kwa serikali ya Kenya na Ethiopia. Utengaji huu unapata kwamba wakati Meles Zenawi alikuwa na uongozi tu wake pale Ethiopia, alihakikisha kwamba jamii ambazo zinaishi mipakani hazitapata misaada na uvumbuzi wa kiuchumi. Ndugu yangu, nakumbuka tu ni hivi majuzi tu Waziri Mkuu Abiy Ahmed na Uhuru Muigai Kenyatta walifungua mipaka ya kibiashara pale Moyale Town kwa usaidizi wa tume ya ukusanyaji ushuru nchini Kenya, Kenya Revenue Authority, na upande ule mwingine wa Ethiopia. Kwa hivyo ni maafa mengi ambayo wameyafanya, tumeyaona, Yameandikwa katika vitabu vya kihistoria, tumeyaweka kama kumbukumbu, tunaelewa kwa undani. Kwa hivyo singeyataja, lakini ni maafa tu ambayo hatutaisahau katika historia ya jamii ya Oromo ambayo wanaishi nchini Kenya.
Asante Bwana Dido kwa hiyo. Labda tukiongezea juu ya hiyo, wa jamii ya Waoromo haswa wale ambao wanaishi mpakani na jamii zingine hapa nchini Ethiopia, wakati wa Meles Zenawi ya constitution au kipenda katiba mpya. Katiba mpya iliandikwa mwaka 1995. Wakati katiba mpya iliandikwa, wakagawanya sasa nchi kwa ile tunaita federal system. So kila mahali imegawanywa kwa kikabila, lakini nchi za jimbo la Oromo limekosa maeneo mingi sana wakati huo. Maeneo hapo awali kuna kwanga na province hapo awali, province ya Oromia ilikuwa ni pana sana, lakini ukiangalia saizi jimbo la Oromia haikuwa hivyo. Haswa ukiangalia zoni la Borana imekosa zoni kubwa sana kuwa upande wa Somalia. Na ukiangalia hapa mahali inaitwa Hararghe hapo kuna mahali Somalia ikachukua, Meles mwenyewe alikuwa amepeana hiyo. Hapo upande mwingine tukapata kwamba jamii nyingine inaitwa Southern Nation Nationalities Peoples ikachukua maeneo ambayo inatoshana na zoni yenyewe sasa hiyo. Sasa kwa wakati huo mwaka 27 huwezi ukafanya kitu chochote kwa sababu mwenye amepeana bado kwa uongozi. Ukienda kuambia wewe kwa nini umepeana ardhi zangu kwa wengine, wewe kesho utakosekana. Ukiangalia pia kuna Waoromo ambao bado wanaishi katika jimbo zingine, na eneo hilo zamani ni wakati kabla ya mwaka 1995 ilikuwa kati ya province ya Oromia, lakini kwa sasa hiyo mahali imekatwa katika jimbo. Kwa mfano jimbo la Amhara kuna wenyeji ambao wanaitwa Wallo. Wallo ni watu wa Oromia, lakini bado saizi wanaishi upande ule mwingine, ni eneo la Oromia ambao imekatwa ikapewana kwa jimbo la Amhara. Sasa waziri mkuu saizi kuja uongozini, anaweza akafanya nini kuhakikisha kwamba eneo hili la Oromia linarudi katika jimbo la Oromia?
Naam, ndugu yangu, ulikuwa umetaja kuhusiana na swala hili la majimbo ama kwa lugha ya Kiingereza ambavyo umeyataja, umesema federal system. Ni kwamba ni swala la kisiasa, na Waziri Mkuu Abiy Ahmed baada ya ushindi wake tu hivi majuzi mwaka uliopita ya kuwa waziri mkuu kwa miaka 5 ijayo, ni kwamba alileta mfumo wa kuleta chama cha kisiasa kipya ambacho kinajulikana kama The Prosperity Party. Waziri Mkuu Abiy Ahmed alijua fika kwamba donda sugu ambalo linasumbua nchi ya Ethiopia ni vile ambavyo majimbo haya yamegawanywa. Majimbo haya, kumbuka, yamegawanywa kulingana na jamii na kabila na sehemu ambazo wanaishi, unaojulikana kama kwa lugha ya Kiingereza kama ethnocracy. Na waziri mkuu sasa hivi kile ambacho umeniuliza na kile ambacho anaweza kukifanya ni kwamba kuna zile sehemu ambazo hata katika katiba ya Ethiopia chini ya waziri mwenda zake Meles Zenawi ameitaja kama sehemu muhimu ama sehemu ambazo ni wenye umuhimu mkubwa ama special zone, kama ambavyo ulikuwa umetaja pale eneo la Wollo ambao upo katika eneo la Oromia lakini bado wamezungukwa katika jimbo mzima la Amhara. Ni swali ambalo linasumbua kweli, na naamini kwamba katika ubadilishanaji wa sera za kikatiba ambavyo Waziri Mkuu Abiy Ahmed amesema kwamba anataka kuleta mabadiliko ya sera za kimipaka, mabadiliko za sera za ugatuzi ama that utawala, sio ugatuzi, utawala, administrative system. Kwa hivyo tukimpea tu nafasi tuone kwamba maeneo ambayo yametolewa chini ya majimbo mengine na kupelekwa kwa majimbo ambayo hayafai, unaleta changamoto moja. Sasa hivi kama eneo ambalo umesema kama Wollo ambao umezungukwa kwa mali eneo zote kutoka jimbo la Amhara, tukifanya mambo ya maendeleo na miradi za kiserikali, unapata kwamba jimbo kama hili litashindwa liegemee upande upi, Liegemee upande wa Oromia ama liegemee upande wa Amhara, na hapo awali walikuwa katika jimbo la Oromia. Kwa hivyo naona tu kwamba mabadiliko na zile mabadiliko za sera ama reforms waziri mkuu tayari alikuwa ameanzisha yatekelezwe. Cha pili, vile ambavyo anaweza saidia katika maswala hili, swala hili la majimbo na ugawanaji wa mipaka ni kwamba viongozi ama wale tunawaita district hapa Kenya tunawaita county commissioners, kule kwenu najua wanaitwa the zone directors, zone commissioners,
Ya zonal head. Zonal head administrators.
zone head. Naam,
Labda nikikuongezea chenye nilikuwa najaribu kuambia, ukiangalia Borana province ya Borana wakati huo walipoteza zaidi eneo ambazo zinatoshana na zaidi ya zone moja.
naam,
Kwa mfano kuna Borana saizi kuna zone ambayo inaitwa Liban zone kwa sasa imetengwa kwa eneo la Somali, na hiyo Liban zone ukiangalia map ya Kenya inapakana na upande wa Mandera, lakini Liban zone saizi, Liban yenyewe ni mahali wa Borana saizi wanaishi.
naam, naam,
Sasa wamezingirwa na Wasomali haswa Wadogodia, na upande hiyo sasa Liban zone ikarefishwa hadi ikaingia Moyale. Saizi ukikuja Moyale ni eneo la Borana, lakini upande moja ikawa sasa eneo la Borana, upande lingine eneo la Gari. So wakati waziri mkuu amekuja uongozini, wa Borana wameenda kwake wakasema eneo hili cha muhimu zaidi ni kwamba eneo hili ni mahali ambapo hata Abagadha ni traditional area ambapo Abagadha ama Gumigao huwa wanatembelea.
nakupata.
Ukiangalia Waborana wanakuanga na wells 8.
Naam, naam,
Kati ya hizi wells 8 ama kisima 8 ya Borana traditionally, tatu sasa imekatwa katika upande ile ingine wa Liban zone. Na sasa Waborana hawezi wakatumia wells zao wenyewe traditional ambaye ni zao, walikuwa inasemekana kama Tula Saglan.
naam,
Tula Saglan is 9 wells of Borana, lakini sasa iko katika upande wa Liban zone. So wakati wa waziri mkuu amekuja uongozini, wakasikizana, wakachukua uongozi au viongozi wa Somali wakakubali kwamba Liban zone sio zoni la Somali bali ni zoni la Oromia.
naam,
Wakakuja Moyale, wakatoa wakasaini ya kwamba hii eneo ni eneo la Borana saizi, alafu inarudi katika jimbo la Oromia.
naam,
Lakini wale wanaoishi katika upande wa Liban zone, ukiangalia Dogodia wanaoishi katika Liban zone hawakusema chochote, wakasema ni sawa tu, kama ni upande wa Borana ni sawa. Lakini wale wanaoishi upande wa Moyale haswa jamii ya Gari wakakataa, wakaleta vita. Sasa labda kwa mtazamo wako, hii jamii ya Gari tunaweza tukafanya nini kuonyesha kwamba eneo hili ni eneo la Borana, na tutaweza labda kuambia kwamba wao wenyewe wako na usalama eneo hili ikirudi katika jimbo la Oromia, hakuna mtu labda atawasumbua, hakuna mtu atawaambia wahame, watabaki, lakini eneo tu lirudi katika jimbo la Oromia.
naam,
Saizi kwa katiba la Ethiopia saizi, hata kwa katiba la jimbo la Oromia eneo tayari limerudi katika jimbo la Oromia, lakini wao hata wamekataa kutoa hata bandera.
naam,
Bandera ya Somali saizi ziko katika Moyale, lakini wamekataa kushusha kabisa.
naam. Ndugu yangu nakupata zaidi na nimefahamu yale ambayo umeelezea pale. Nilikuwa nasema kwamba uwezo ama zile capacity building za makamishna na wale viongozi ambao wanasimamia these zones ama maeneo haya yaongezwe, wapate kwamba angalau kukuwe na sera na mabadiliko ambayo watapata kuongezewa uwezo, capacity, maarifa, angalau kukuwe na njia moja ama nyingine watu wapate kufunzwa mafunzo mapya, patasaidia pakubwa, kwa sababu unapata kwamba juzi nilisoma tu gazeti kule mtandaoni, the former zonal head alikuwa amefanya kazi pia, anajulikana kama Denge Boru. Kuna wakati alikuwa amelalamika kwamba maeneo ambayo anayasimamia ni pana mno na wale viongozi ambao wapo chini yake ni wachache sana. Kwa hivyo tukiongeza zile capacity na uwezo wa watu wengi kupata maarifa na mafunzo ya kuwa viongozi na kusaidia katika maeneo pana kama haya, patasaidia. Nikirudi katika swala ambalo umeniuliza kuhusiana na maeneo ambayo yalikuwa chini ya Oromia, Oromia region, lakini sasa hivi wamepoteza sehemu kubwa sana jamii kama ya Gare, vile tu ambavyo waziri mkuu amekuja na akatia saini na akasema maeneo haya yatolewe chini ya jimbo la Somalia, yarudishwe katika chini ya jimbo la Oromia. Wengi tu umesema wamekataa na wamesema hawako tayari. Ndugu yangu, ni kwamba katika
Lakini viongozi wa Somalia wanaoishi katika mji wao mkuu Jigjiga wamekubali, hawana shida. Sasa shida eneo ni jamii wanaoishi katika sasa mji wa Moyale hapo.
wamekubali ni viongozi wa Gare.
Huko juu sasa hakuna shida, wamesaini wakakubali, eneo ilirudi katika jimbo la Oromia.
Naam, viongozi wa Gare umesema kwamba naam, na kupata zaidi. Na katika nchi yoyote, jamii yoyote, katika sehemu tu yeyote ambayo kuna swala la ardhi, kuna utofautiano wa swala la kuelezana, je, upande huu unafaa kuwa upande upi? Ningependa tu kukurudisha nyuma katika historia ya Horn of Africa, kaskazini mwa bara la Kiafrika. Ni kwamba hivi tu majuzi wakati Rais Mwai Kibaki alikuwa uongozini, Kenya ilipata shida kubwa sana katika kujua je, kisiwa cha Migingo kinafaa kuwa upande upi. Viongozi wale wawili walikutana, Mwai Kibaki na Yoweri Kaguta Museveni, wakasema kwamba je, kisiwa hiki kitafanya sisi tukosane? La. Sasa hivi kisiwa cha Migingo, wa Kenya na Waganda wote wanafanya kazi pale, wanafanya biashara yao. Nikirudi katika swala hili la jamii ya Gare kusema kwamba maeneo haya hawatakubali kuridhia na kusema kwamba liwekwe chini ya jimbo la Kioromia, hayafai. Na kwa njia moja lazima kuwe na uwiano na utangamano. Iwapo waziri mkuu ametoka kule Uhabeshi, mji mkuu wa Uhabeshi, Addis Ababa, na kuja mpaka mji wa Moyale na kusema kwamba mipaka hizi ziratibiwe, zirudishwe, tuhakikishe kwamba mipaka za zamani, mipaka ambayo ni halisi irudishwe chini ya jamii ya Waborana, inaeleweka kwa njia moja. Umetaja nyenzo za utamaduni. Tungefaa kujua ni sababu zipi zinawafanya jamii ya Gare kukataa kupeana eneo hili muhimu. Hawana sababu, lakini sababu kuu ambayo jamii ya Waborana inasema kwamba tunataka maeneo haya yawe chini ya jamii ya Oromia, I mean jimbo la Oromia, ni kwa nyenzo za kitamaduni. Umetaja mfumo wa Gada kwamba una umuhimu mkubwa sana katika eneo hili la Liban. Umetaja visima vitisa ama kwa lugha ya Kiborana El Saglan, vile ulikuwa umesema. Kuna umuhimu wa utamaduni, kuna umuhimu wa mila ambao jamii ya Waborana wanahitaji kuwa nayo karibu ikilinganishwa na eneo hili la Liban. Kwa hivyo si jambo tu la kukosana hapa na pale, vile tu juzi tu hivi majuzi, ndugu yangu Guyo, ulikuwa umeona gavana wa kaunti ya Marsabit, gavana Mohamed Ali, na gavana wa kaunti ya Mandera nchini Kenya Ali Roba ambaye ni Gari, na gavana Mohamed Ali ni Mborana, walikutana wakaleta chama kipya ambacho kinajulikana kama UDM, United Democratic Movement. Ni chama ambacho kimeletwa kwa nyenzo za uwiano na utangamano wa jamii ya Kiborana na jamii ya Gari nchini Kenya. Vivyo hivyo jamii ya Gare ambao wanaishi nchini Ethiopia wanaweza kuchukua mfano wa kiongozi wao yupi, Ali Roba, ambaye alisema ndugu yangu Mohamed Ali, mimi na wewe ni ndugu, hatufai kukosana. Wanafaa kuiga mfano wa viongozi ambao vile ambavyo wanafanya nchini Kenya watekeleze yale ambayo yanatendeka katika nchi ya Ethiopia na eneo la Liban. Cha tatu ndugu yangu ni kwamba najua jamii ya Gare ni jamii ambayo ni wafanyabiashara, na eneo ambalo wamekataa kupeana ni eneo ambalo lina umuhimu mkubwa sana wa kiuchumi, haswa mji mdogo wa Moyale ambao una umuhimu wa kiuchumi. Hivi tu majuzi Waziri Mkuu Abiy Ahmed na Uhuru Kenyatta walifungua ofisi ya mipaka ya ukusanyaji wa ushuru Customs Union pale, Customs Border Office pale. Kwa hivyo kwa maoni yangu, kila shida lazima kwanza litatuliwe na uongozi. Lazima tukuwe na uwiano. Lazima waelezwe kwamba iwapo Waziri Mkuu Abiy Ahmed alifanya uwiano na utangamano wake kati ya nchi ya Ethiopia na nchi ya Eritrea ambao ulimpea tuzo ya amani ya Nobel, basi kama nchi hizi kubwa mbili zimetofautiana na sasa hivi zinasikilizana, Basi jamii ndogo tu, jamii ya Gare na jamii ya Borana, isiwe ni kisingizio cha wao wawili kukosana juu tu la jimbo ambalo zamani ilikuwa chini ya jamii ya Waborana na sasa hivi wamesema tu wametia sahini na wameirudisha.
Asante Bwana Dido. Tukisonga mbele na swala lingine, kundi hili la TPLF, ukijua kwamba ukiangalia labda historia ya vita hapo, walivamia kambi kubwa ya jeshi. Hizo ni kambi kubwa zaidi ya wanajeshi inayopatikana katika nchini Ethiopia. Silaha zote ziko pale za wanajeshi. Walivamia wakaua wanajeshi na pia kuchukua silaha kwa nia ya kugeuza serikali. Wakati serikali pia wametangaza usitishaji wa mapigano, wao walikataa na kuvamia jimbo la Amhara na Afar. Sasa je, kundi hili wanaweza wakaaminika iwapo serikali watakubali kufanya majadiliano naye?
Kwanza nachukua fursa hii kuambia viongozi wa serikali ya Waziri Mkuu Abiy Ahmed wasiwe na nia yoyote ya kukaa kwenye meza ya majadiliano na kikundi hiki gaidi la TPLF. Kwa lugha ya Kimombo, you cannot negotiate with a terrorist. Ni kwa njia gani? Wakati Waziri Mkuu Abiy Ahmed alichukua hatamu ya uongozi, akasema kwamba sera ambazo naleta ni sera ya uwiano, umoja, amani, upendo, jamii zote nchini Ethiopia wawe kitu kimoja. Unakumbuka kwamba jamii hii, kikundi hiki cha TPLF kimekuwa madarakani kwa zaidi ya miaka 27. Ni kipi kinawafanya sasa hivi wawe na kisingizio cha kuvamia serikali ambayo si eti serikali imepewa uongozi? Ni serikali ambayo imechaguliwa kwa njia ya kidemokrasia, kwa njia ya usawa, kwa njia ambayo imejulikana ni kwa njia credible, free and fair election. Kwa hivyo kikundi hiki cha TPLF, ndugu yangu Guyo, serikali ya Ethiopia chini ya Waziri Mkuu Abiy Ahmed, they should not negotiate with the terrorists. Wasijadiliane kwa meza ya majadiliano na vikundi vya kigaidi. Cha pili, nani ameanzisha vita hivi? Huwezi sema kwamba Waziri Mkuu Abiy Ahmed ndio kisingizio kikuu cha vita hivi, vile ambavyo vyombo vya kihabari vya magharibi kule nchini Marekani wanavyosema. La, umesema bayana kwamba wale vikundi vya TPLF walivamia kambi kuu kubwa zaidi ya jeshi ambayo ina uhifadhi wa silaha, uhifadhi wa maafisa, uhifadhi wa mafunzo, uhifadhi wa silaha maalum, zile strategic weapons. The Northern Command, wao ndo walianza vita hivi. Na vivyo hivyo sasa hivi vyombo vya habari kule magharibi wanadanganya watu kupitia CNN, Al Jazeera, Reuters, AFP, eti kwamba wale vikundi wametoka kule Mekele, sasa hivi si eti hata wameingia Ethiopia, wamezingira mji mkuu wa Addis Ababa. Uongo tu mtupu. Iwapo kikundi chenyewe kinatumia nyenzo za propaganda na habari ambazo si za ukweli, basi utamwamini aje yule mtu kukaa naye kwenye meza ya majadiliano na kusema kwamba eti lazima niongee na wewe, lazima tujadiliane? Hakuna jambo la kujadiliana pale. Na watu wafahamu kwamba Waziri Mkuu Abiy Ahmed, jamii ya Tigray hawampingi. Jamii ya Tigray hawampingi Waziri Mkuu Abiy Ahmed. Viongozi ambao wametolewa madarakani, mtu kama Debretsion, mtu kama Getachew Reda, ni viongozi hawa ni wanajaribu kuleta ugeuzi wa serikali. Wanajaribu kugeuza serikali ambayo imechaguliwa kwa njia ya kidemokrasia. Lazima tuelewe kwamba, ndugu yangu, iwapo kutakuwa na majadiliano, basi majadiliano tayari serikali ya Ethiopia imetoa masharti, ikasema kwamba iwapo mko tayari kuja kwenye meza ya majadiliano, basi mtoke mara moja kwenye eneo ambalo mshayachukua na mnaitawala kwa njia ya kiubepari, kwa njia ya kuleta ukosaji wa haki za kibinadamu. Mjitoe kwenye eneo la Afar, mjitoe kwenye eneo la Amhara, mrudi kule kwenu Mekele. Ni hayo tu ambayo yatafanya majadiliano yafanyike. Lakini sasa hivi ndugu yangu, vyombo vya habari vya magharibi hayajatangaza, hayajasema chochote kuhusiana na mauaji zaidi ya vijana 100 katika mji mdogo wa Kombolcha. Tunajua habari kama hizi hazita sambazwa na vyombo vya habari vya magharibi. Hivi tu majuzi shirika kubwa ambalo linatetea haki za kibinadamu za Amnesty International, ndugu yangu, ilisema isisemekane ni serikali ya Waziri Mkuu Abiy Ahmed ambayo imetekeleza mauaji haya. La, wamesema kumekuwa na ubakaji, kumekuwa na ukiukaji wa haki za kibinadamu ambazo zimefanywa na kikundi hiki cha TPLF. Kwa hivyo kwa mtazamo yangu ndugu yangu, ni ngumu sana kuleta viongozi hawa kwenye meza ya majadiliano. Cha tatu, unapata kwamba swali ambalo ningependa kuuliza TPLF na uongozi wao, inawezekanaje mnakosa kupata misaada kutoka Umoja wa Mataifa, lakini mnapataje misaada za kununua silaha? How comes, nasema kwa lugha ya Kimombo, how comes you can get funds to fund your weapon but you cannot have a humanitarian aid? Ndugu yangu, hiki ni uongo mkubwa sana. Tunapata viongozi wale wa TPLF hivi majuzi, magari ambayo yanasafirisha msaada kutoka bandari ya Djibouti kuelekea pale Tigray, magari zaidi ya 1,000 zimeshindwa kurudi kutoka jimbo hili la Tigray. Viongozi wamezidi wakiuliza, je, magari haya yako wapi? Si eti yameharibika, si eti yamekosa mafuta. Magari haya yametumiwa na yanazidi kutumika na viongozi na wanajeshi wanaharamu wagaidi wa TPLF. Je, TPLF mnajua kwamba yale ambayo mnafanya si yale ambayo vyombo vya habari vinaripoti? Al Jazeera hawasemi hayo, CNN hawasemi hayo, Reuters hawasemi hayo, BBC hawasemi hayo. Kwa hivyo lazima tuelewe kwamba yale ambayo yanaripotiwa na vyombo hivi vya madola, vyombo vya habari vya magharibi, na yale ambayo yanatendeka kiukweli katika nchi ya Ethiopia ni tofauti mkubwa sana. Nikimalizia ndugu yangu Guyo, ni kwamba kumbuka nchi ya Ethiopia si ya Waoromo pekee, nchi ya Ethiopia si ya Tigray pekee, nchi ya Ethiopia ni ya kila mtu. Jamii tu nyingi, takriban watu milioni 114 wanaishi pale. Ni umuhimu gani? How special are these people that the only wale watu ambao wanasumbua tu uongozi wa kiserikali ya nchi ya Ethiopia ni jamii ya Tigray, na inajulikana wamekuwa uongozini kwa zaidi ya takriban miaka 27. Kile ambacho watu hawakifahamu mpaka sasa hivi si eti kwamba wanataka kufungua njia hizi za kupata msaada, kile ambacho wanakiita opening the blockade. La, kile ambacho wanataka, hivi tu majuzi walitengeneza uongozi wa watu 9 ambao utakuwa unachukua hatamu wa uongozi kutoka Waziri Mkuu Abiy Ahmed. Ni ugeuzaji wa kiserikali. Kile ambacho wanataka kufanya TPLF ni kugeuza serikali, regime change. Na tusidanganywe, kikundi hiki kinapata ufadhili kutoka uongozi wa magharibi. Kikundi hiki kinapata ufadhili wa pesa, msaada kutoka uongozi wa magharibi. Nchi ya Marekani, uongozi wa Marekani, uongozi wa Joe Biden haujatufurahisha kamwe. Kukitokea shida, unafanya na serikali ambayo imechaguliwa na wananchi, ama unafanya kazi na kikundi ambacho ni cha kigaidi? Haitawezekana. Kwa hivyo ndugu yangu, kwa mitazamo yangu, hamna haja ya kufanya majadiliano. Kile ambacho tunaelewa kwa hivi sasa, washatolewa kwenye mji wa Kombolcha, washatolewa kwenye mji wa Dessie, washatolewa kwenye mji wa Wollo, washatoka kwenye mji wa Kemise. Kwa hivyo serikali kuu ya Ethiopia chini ya uongozi wa Waziri Mkuu Abiy Ahmed itekeleze miradi, itekeleze uwiano ambao unataka kutekeleza, na iwapo kikundi hiki cha TPLF kiko tayari kwa majadiliano, basi wawe wanarudi katika mji wao wa Mekele, waache kutekeleza ukiukaji wa haki za kibinadamu, waache kutekeleza ubakaji, waache kuwapa mafunzo watoto chini ya miaka 10, miaka 15 wanaingiza katika majeshi ya TPLF. Naam, ndugu yangu.
Asante. Waafrika wengi kwa sasa ndani na nje pia ya bara la Afrika walionyesha kusimama na Ethiopia wakati huu mgumu, huku wakishinikiza nchi za magharibi hasa kuacha kuingilia mambo za ndani ya Ethiopia, haswa katika mtandao wa kijamii. Lakini juhudi kama huu hakuna kutoka kwa Oromo nchini Kenya, na wao ndio wameathirika zaidi na uongozi wa kundi hili la TPLF wakati wa miaka 27 wa uongozi wao. Tunashinikiza vipi jamii ya Waoromo wanaishi nchini Kenya pia wao wajiunge kusimama na Ethiopia, washinikize nchi za magharibi kuacha kuingilia mambo ya Ethiopia, haswa katika mtandao wa kijamii?
Naam.
Ukiangalia hashtag ya Twitter, watu wengi wa Oromo wengi, lakini hakuna Waoromo hata Waborana kutoka Kenya ambaye anaingia katika mtandao huo, labda kuhakikisha kwamba wanashinikiza nchi za magharibi. Juzi tu Senator Blinken, yule Foreign Affairs Minister wa Amerika amekuja Kenya, lakini Wakenya Waborana hawakusema chochote hata kwa Facebook. Kwa Facebook ndio wako wengi, kwa Twitter hakuna. Saa hizo wangefaa kushinikiza huyu jamaa akikuja Kenya kuonyesha kwamba Wakenya wako na Ethiopia.
Naam, ndugu yangu, ni kwamba kushinikiza na kuleta mabadiliko na kusema kwamba je, jamii hizi za Waborana ambao wanaishi nchini Kenya wanafaa kufanya vipi? Kwa kwanza na mimi leo nimepata nafasi ya kuongea na wewe ndugu yangu kupitia chombo hichi cha habari cha OBN. Kama mwanafunzi ambaye anafanya nyenzo za kisiasa nchini Kenya, kibinafsi nafanya kila niwezalo. Nimeandika ujumbe tu nyingi sana kule kwenye mitandao za Facebook, kwenye hashtag ya Nomo, kwenye hashtag ya TPLF terrorist. Kwa binafsi kama mimi nimechangia pakubwa, lakini umeleta perspective ama sehemu ambayo pia tuko na udhaifu fulani. Wale ambao wanaishi nchini Kenya, haswa jamii ya Waborana, hawajachukua fursa hii kutetea serikali ya Waziri Mkuu Abiy Ahmed. Na ndugu yangu, inauma sana iwapo yule ambaye unafaa kumtetea amekusaidia pakubwa, amekupea chuo kikuu cha Borana, amekupea LAPSSET project. Hivi tu majuzi mradi wa LAPSSET sasa umesimamishwa, mradi yenyewe unazidi kuendelea na kupata mafanikio makubwa. Kwa njia moja ama nyingine, wanafunzi wanajaribu pakubwa. Wanafunzi mimi nikiwa nawaongoza, nimewaeleza tu mara nyingi sana, wengine wao tu wanaangalia hizi mitandao za Facebook, za Al Jazeera, za CNN, wanadanganywa pakubwa. Lakini kwa mpango wangu tu mara nyingi tu nimetokea pale YouTube, nimetokea pale Facebook kwenye akaunti yangu nikiwaelezea yale ambayo yanatendeka katika nchi ya Ethiopia kwa njia moja ama nyingine yanatuathiri pakubwa kama jamii ambayo wanaishi nchini Kenya. Umesema kwa njia moja pia katibu mkuu wa sera za kigeni Antony Blinken yuko nchini Kenya, na viongozi wetu ni kama tu wamesazwa na uchaguzi ambao unakuja mwaka 2022, uchaguzi ambao utakuwa unafanyika nchini Kenya, uchaguzi wetu mkuu. Nimekosa kupata kiongozi mmoja akijitokeza akiambia jamii ya Waborana nchini Kenya kutakuwa na maandamano, kutakuwa na majadiliano, kutakuwa na mazungumzo vile ambavyo tunaweza simama na jamii ya Oromo nchini niwie radhi, vile ambavyo tutasimama na uongozi wa Waziri Mkuu Abiy Ahmed nchini Ethiopia. Kwa hivyo ni changamoto tu ambazo tunapitia kwa njia moja ama nyingine, lakini ningependa kutumia fursa hii ndugu yangu kushinikiza haswa vijana ambao wako katika mitandao za kijamii, mitandao za Facebook, mitandao ya Instagram, mitandao ya Twitter pale, angalau tu kama utaweza kuandika hashtag, kama utaweza kuandika angalau ujumbe moja useme kwamba uongozi wa Waziri Mkuu nchini Ethiopia Abiy Ahmed ni uongozi halali, vikundi vya TPLF havifai kamwe. Ukiandika tu ujumbe hizi ndogo ndogo itatusaidia. Lakini ndugu yangu, kwa uwezo mmoja ama nyingine, vijana haswa wale wanafunzi ambao wako katika chuo kikuu, hata hivi majuzi, wiki moja iliyopita, nilipata kufanya mkutano hapa Nairobi, nikakutana na wanafunzi nikawaelezea yale ambayo yanatendeka nchini Ethiopia, na nikawaambia mko na uwezo wa kutumia mitandao za kijamii, mko na uwezo wa kusema mawili matatu, mko na uwezo wa kusema vikundi hivi haramu vya TPLF havifai kamwe kutawala tena ugatuzi, majimbo na uongozi wowote kwa njia moja ama nyingine, iwapo kama ni chini ama juu nchini Ethiopia. Kwa hivyo ni shinikizo ambalo nitachukua kama jukumu langu, nihakikishe nimeeleza wanafunzi na kuambia angalau iwapo hata nyinyi ni Wakenya mjue kwamba pale ambapo mnazaliwa pale ambapo ukoo, hata sikuzaliwa, ukoo wenu ancestry ipo ni nchini Ethiopia. Kwa hivyo ndugu yangu, tutazidi angalau kupambana na vita hivi vya mitandao za kijamii na kuhakikisha kwamba kama ni kupata habari, basi tupate habari ambazo ni sahihi, habari ambazo zina umuhimu mkubwa, habari ambayo haiegemei upande wote vile ambavyo vyombo vya habari vya magharibi vinafanya. Naam.
Asante kwa swala hili. Muda inaendelea kuyoyoma. Tuko na labda takriban dakika 10 pekee. Tukiendelea na swali lingine. Je, labda kwa maoni yako, nchi ya Amerika wana upendeleo katika kushughulikia swala la Ethiopia? Hata ukiangalia kutoa Ethiopia kutoka AGOA, ukiangalia vile wanashikilia serikali ya Ethiopia saa hizi, je, kuna upendeleo fulani ama ukiangalia labda shinikizo zao ni sawa?
Ndugu yangu ni kwamba nchi ya Ethiopia umeniuliza kama iwapo wana mapendeleo, iwapo je wako na nia nzuri. Nasema bila kubagua, hawana nia nzuri. Juzi tu hivi majuzi, nchi ya Ethiopia wametolewa kwenye mkataba wa African Growth and Opportunity Act ambayo inajulikana kama AGOA, ambayo ilikuwa imetekelezwa na kuidhinishwa mwaka 2000, the year 2000, na bodi kuu ya Seneti, the Congress kule nchini Marekani. Sasa hivi kile ambacho tukiingilia sera za kigeni, foreign policy, ni kwamba nchi ya Marekani tayari imepoteza marafiki wengi. Unavyojua, nchi ya Marekani tayari imepoteza rafiki mkubwa zaidi wakati wa Muammar Gaddafi. Nchi ya Libya wamepoteza tu hivi majuzi. Iwapo tuko na mikataba ya kiusalama, mikataba ya ujasusi, mikataba ya kupigana na magaidi, nchi ya Kenya pia katika nyenzo za ufadhili, madeni, miundo misingi, afya, barabara, maji na miradi tu mbalimbali, nchi ya Uchina inafadhili pakubwa serikali ya Kenya. Kwa hivyo kile ambacho uongozi wa Biden unafaa kufahamu kwamba wanazidi kupoteza marafiki wengi sana. Ni kwa njia gani? Nchi ya Ethiopia is a strategically placed country. Nchi hii unakumbuka, imesaidia pakubwa katika usitishaji na upunguaji wa uvamiaji wa kigaidi katika Horn of Africa ama zile bara la kaskazini mwa Afrika. Nchi ya Ethiopia, mikataba ambayo walikuwa wameandika hapo mbeleni, si eti kwamba Wamarekani pekee ndio wanapata faida nyingi sana. Nchi ya Ethiopia imezidi kufanya zile tunaita lugha ya kimombo export, kuisafirisha katika nchi ya Marekani uzalishaji wa kahawa, uzalishaji wa chai, uzalishaji wa mifugo, uzalishaji wa bidhaa tu mbalimbali za kilimo. Na kwa hivyo kile ambacho naona Blinken, uongozi wa Biden unadhani kwamba hawajapoteza chochote. Ningependa kumfahamisha na uongozi wake Rais Biden ni kwamba amepoteza rafiki mkubwa zaidi. Kutoa mtu kwenye mkataba wa AGOA kwa kisingizio eti kwamba hawajatekeleza na wanazidi kukiuka haki za kibinadamu hautaeleweka. Haki hizi za kibinadamu unazidi kukiukwa na kikundi cha TPLF. Swali ambalo nauliza, je, kumetokea wakati wowote uongozi wa Marekani umesema na kuambia uongozi wa TPLF, sitisheni uvamiaji wenu, sitisheni utekelezaji wenu wa kukiuka haki za kibinadamu, sitisheni kesi zenu za ubakaji, sitisheni kujaribu kugeuza serikali ya Waziri Mkuu Abiy Ahmed? Wamefanya? Hawajafanya? Hawajafanya. Kwa hivyo naona kwamba hawana nia nzuri kutoa nchi ambayo ni ya pili katika idadi ya watu bara la Kiafrika, nchi ya pili kwenye wingi wa idadi ya watu bara Afrika baada tu ya Nigeria. Nchi ya Ethiopia ni takriban watu milioni 114. Nimeona kwamba ni hasara kubwa sana kwa nchi ya Marekani. Na hata juu ya hayo ziada tu ndugu yangu, mkataba wa AGOA utakuwa unatimia na kufika mwisho mwaka 2025. AGOA Act utakuwa unaisha mwaka 2025. Kwa hivyo hata kama nchi ya Ethiopia imetolewa kwenye mkataba huu, sioni ikichangia pakubwa kuathiri uchumi wa nchi ya Ethiopia. Tayari nchi ya Ethiopia imepata ufadhili na partnership, tunasema uwasiliano ama tuseme those engagement na majirani wake tu wengi. Nchi ya Kenya haswa unapata kwamba nyenzo za mawasiliano, Safaricom iko pale Ethiopia, tunapata sekta kubwa kubwa nchini Ethiopia wanafanya uwekezaji nchini Kenya. Na juu ya hayo kuna ile mkataba ulikuwa umepitishwa mwaka 2018 unaojulikana kama African Continental Free Trade Agreement, AfCFTA, ambayo bodi kuu ambayo inasimamia uchumi wa Kiafrika, United Nations Economic Commission for Africa, umesema utachangia kuleta miundo misingi, maendeleo na ufanisi mkubwa wa kiuchumi nchini Afrika kwa takriban asilimia 52.3, 52.3% growth in GDP. Na mnafahamu kwamba nchi ya Ethiopia ni mwanachama wa mkataba huu wa African Continental Free Trade Agreement. Kwa hivyo iwapo nchi ya Ethiopia itachukua nafasi kubwa kuingia kwenye mikataba kadhaa, tayari nchi ya Ethiopia ni rafiki wa karibu sana wa nchi mbalimbali za Afrika ya Mashariki. Tanzania wanafanya mawasiliano mazuri za kiuchumi. Kwa hivyo sioni ikiathiri. Iwapo basi Biden anadhani mkataba huu na sanction ama zile vikwazo vya kiuchumi amezidi kuyaleta yataathiri Ethiopia, basi hayatayaathiri. Kwa njia gani ndugu yangu? Una kwamba tayari nimesema nchi ya Marekani haina nia nzuri. Mbona? Mradi mkubwa zaidi barani Afrika ambao utakuwa unaleta ziwa kubwa zaidi cha GERD ambao unajulikana kwa lugha ya Kimombo The Grand Renaissance Dam ambayo serikali ya Waziri Mkuu Abiy Ahmed unayatekeleza sasa, upo na uwezo wa kutengeneza megawatts na kilowatts nyingi zaidi za ukuzaji na ukusanyaji wa nguvu za umeme barani Afrika. Wamesema mradi huu uko na uwezo wa kuifanya Ethiopia ikuwe industrial giant, Ethiopia ipate umeme za kutosha na umeme zile zimebaki zipate kusafirishwa kwenye nchi za nje. Yaani kwa lugha ya Kimombo, Ethiopia is going to have a capacity of even exporting surplus electricity to its neighboring countries. Lakini kwa kisingizio sasa nchi ya Marekani upo kwenye mkataba wa kiusalama na mkataba defense policy na nchi ya Egypt, wale farao pale nchi ya Misri, sioni nchi ya Marekani ikiwa na nia nzuri. Hivi tu majuzi Waziri Mkuu Abiy Ahmed amesema nitatekeleza na kutimiza mradi huu wa GERD, lakini nchi ya Marekani ulifanya nini? Waliegemea upande wa Egypt, eti kwamba mkataba ambao uliandikwa na wakoloni wa mwaka 1929, the 1929 agreement, ambayo inapea uwezo nchi ya Misri kuwa na uwezo wa kutekeleza yale ambayo wanataka juu ya River Nile, ati ifuatiliwe na iheshimiwe. Haitawezekana. Nchi ya Ethiopia sasa hivi tumeona kampuni nyingi. Hivi tu majuzi kampuni kubwa zaidi nchini Kenya imehamia nchi ya Ethiopia kwa sababu hali ama viwango vya kukimu uchumi wa umeme nchini Kenya ni ghali zaidi, na wamekuja kuona kwamba nchi ya Ethiopia miaka 5 ijayo it will have the capacity of becoming an industrial giant not only in Horn of Africa but across the African country, I mean the African continent. Kwa hivyo iwapo Biden aliegemea Misri kuhusiana na mradi huu wa GERD, akazidi mbele, na sasa hivi tunasema hivi tu majuzi, ndugu yangu, ulikuwa umeona kwenye mitandao zao za kijamii na vyombo vya magharibi eti wanajeshi wa Marekani ambao wapo katika nchi ya Djibouti wana uwezo wa kuingilia vita vya Kiethiopia. Walisema we have the potential of intervening through the military means.
Katika nchi ya Ethiopia. Je, huyo ni rafiki ama ni adui? Huyo ni adui, na ningependa kufahamisha na kujulisha uongozi wa Biden, msije mkadhani kwamba hamjapoteza chochote. Mjulishwe na mfahamu kwamba nchi ya Ethiopia ambayo makao makuu ya Afrika, makao makuu ya Umoja wa Afrika AU umekita kambi, na ni nchi ambayo ni cha pili katika idadi ya watu. Nikisema idadi ya watu, tukirudisha katika nyenzo za kiuchumi, ndugu yangu Guyo, ni kwamba kuna kile tunakiita local consumption, the consumption power. Nchi ya Ethiopia ikijikita kiuchumi, hata haitahitaji kusafirisha bidhaa zake katika nchi za Marekani. The local consumption power of Ethiopia is sufficient enough to fuel its economy. Kwa hivyo naona kwamba wanaegemea upande nyingi sana, wanaegemea na kusaidia katika silaha, ujasusi, kuwapa uongozi ambao haufai vikundi vya TPLF. Marekani wanafanya hayo, hawafuatilii ukiukaji wa haki za kibinadamu na kesi za ubakaji wa TPLF, wanaegemea TPLF, sasa hivi wanaegemea Misri. Kwa hivyo sioni kwamba tukiwa na majadiliano mazuri iwapo upande ambao Marekani unaegemea tayari unajulikana.
Asante kwa suala hilo, umenikumbusha suala lingine kuhusu bwawa la GERD. Je, hofu ya Egypt na pia Sudan ni ya ukweli ama ni njama tu ya kukandamiza uchumi ya Ethiopia?
Yangu hofu ya nchi ya Sudan na nchi ya Misri ni hofu tu ambayo haipo, kwa sababu tukiangalia, ningependa kurudisha watu kwenye historia ya siasa. Kuna kile ambacho mwanasiasa mashuhuri ambaye anajulikana kama Thomas Hobbes alisema, ama kwenye the Westphalian Treaty, wale ambao wamesoma siasa wa mwaka 1648, the 1648 Westphalia Treaty inaongelea kuhusu what we call sovereignty. Sovereignty ni uwezo wa nchi kujitawala. Uwezo wa nchi kujitawala utakuja vipi? Cha kwanza, nchi lazima iwe na katiba. Cha pili, nchi lazima iwe na idadi ya watu. Cha tatu, nchi lazima iwe na serikali. Cha nne, nchi lazima iwe na uwezo wa kutumia rasilimali zake kuleta maendeleo. Katika matumizi ya rasilimali, nchi ya Ethiopia wamepata changamoto si haba katika ukuzaji wa umeme. Ni nchi ambayo unapata electricity connection rate in Ethiopia is very low. Wakasema nchi hii tuko na ziwa, tuko na mto mkubwa zaidi ambao unaenda kuchangia na kuungana na mto wa Nile, mto wa Atbara. Mto wa Atbara unachangia takriban zaidi ya 60% ya maji ya mto Nile. Kwa hivyo wakasema, Waziri Mkuu Abiy Ahmed akasema tutatekeleza maendeleo na utumiaji wa rasilimali zetu. Sovereignty inazidi na kusema kwamba the country is sovereign and it is the legitimacy of that country to have the power to use the resources they have. Kwa hivyo nchi ya Misri, ndugu yangu, wanajaribu kutumia mkataba wa mwaka 1929 ambao umeratibiwa na wakoloni wale wazungu, eti kwamba nchi ya Misri ipo na uwezo wa kutumia maji ya River Nile vile ambavyo wanataka. Haitawezekana. Mabadiliko ya hali ya anga yanafanyika katika kila bara humu duniani. Kwa hivyo sioni hofu yao ikiwa hofu ya ukweli. Hofu kubwa zaidi kwenye nchi ya Sudan ni kwamba kutakuwa na mafuriko. Sasa ndugu yangu, iwapo mradi huu wa bwawa la wa GERD utatekelezwa, mafuriko hayatakuwa, kwa sababu nchi ya Ethiopia itakuwa na uwezo wa kudhibiti mafuriko ya maji, kile ambacho tunakiita the flow of river and the water capacity in downstream and upstream of the river. Kwa hivyo sioni eti italeta hofu kubwa, na tunajua kwamba nchi ya Sudan pia inapata takriban 30% ya maji zake kutoka nchi ya South Sudan. Wako tu na bwawa kadhaa. Nchi ya Misri wako na uwezo wa kutumia maji ya Mediterranean, bahari ya Mediterranean, wafanye kile ambacho tunakiita desalinization. Hii ni mwinuko mzuri wa kiteknolojia kutumia maji ambayo ni ya chumvi na kuifanya maji ambayo ni sawa na tayari kwa maji yawe yanatumika kwa kilimo, ukunywaji, yatumike kwa sera mbalimbali na sekta mbalimbali. Kwa hivyo nasema tu kwamba ni hofu ambayo yanazidi kutiliwa moto, yanazidi kutiliwa moshi na harufu na marafiki wake tu za magharibi. Na nikiendelea tu mbele, ndugu yangu, si eti nchi ya Misri ipo shida na nchi ya Ethiopia pekee. Hapana. Sasa hivi tunajua katika vita vya Libya, nchi ya Misri inampa uwezo na inamsupport na inampa nguvu Khalifa Haftar ambaye anajaribu kugeuza serikali ya Libya. Kwa hivyo ni nchi tu ambayo hatujui ni kipi wanataka, lakini as far sovereignty na utumiaji wa rasilimali ya nchi ya Ethiopia unatakikana, basi Ethiopia iende mbele, iongeze ukuzaji wake wa umeme. Tukipata ukuzaji wa umeme kule kile tunakiita electricity capacity na tukue na that power distribution potential, nchi ya Ethiopia itapata viwango kubwa zaidi ya uzalishaji wa viwanda, uzalishaji wa miradi yake ya reli. Unakumbuka kwamba nchi ya Ethiopia ni nchi ya kipekee katika ukanda huu wa kaskazini wa Afrika ambao unatumia reli za umeme ama tunakiita kwa lugha ya Kimombo electric railway. Kwa hivyo hamna hofu, bali serikali ya Waziri Mkuu Abiy Ahmed izidi kutekeleza miradi hii ya bwawa la GERD.
Asanti kwa jibu hiyo refu sana. Labda tukisonga mbele na suala lingine sasa ya ukame. Ukame kwa sasa jamii ya Waborana katika kaunti ya Marsabit na Isiolo ni jamii ya wafugaji. Ukiangalia pia jamii ya wafugaji wako katika upande hii wa Ethiopia, na ukame sasa huwa inaathiri jamii hii kwa sababu wao ndio wafugaji. Je, tunaweza tutatatua vipi shida hii ya ukame, kwani linajirudia rudia kila wakati?
Ndugu yangu, ni kwamba angalau katika sekta za swala ambalo ulikuwa umeguzia hapo mbeleni, ukame, ukosaji wa lishe bora kwa hizi mifugo, ni kwamba tayari serikali ya Kenya imetoa takriban bilioni 1.5 mwezi wa sita katika uwasilishaji wa bajeti ya mwaka 2021 2022 wa serikali ya Kenya. Wameiweka kando takriban bilioni 2 katika juhudi.
Labda sija kukatiza, lakini nataka nikueleze tuko na dakika 9 pekee. Zoom kwa sababu Zoom inatuambia tuko na dakika hiyo.
Naam. Naam. Kwa hivyo ndugu yangu ni kwamba
Labda niko na swali moja nyingine ya mwisho, labda ukitumia dakika 3 sahihi, dakika 4 kwa swali la mwisho tukitamatisha.
ni kwamba kile ambacho tunaomba katika ajenda kuu ambayo ni kuhusiana na mabadiliko ya hali ya anga, mabadiliko ya ukame umezidi kukithiri, watu wamezidi kupoteza mifugo, watu wamepoteza kazi, wengine wamepoteza maisha yao, kuna baa la njaa pia. Ukame umeleta baa la njaa katika sehemu hizi. Kile ambacho ningependa tu kushinikiza serikali ya kaunti na serikali ambazo ziko katika maeneo haya ni kwamba angalau serikali ambazo vyombo visivyo vya kiserikali ama non-governmental organization, hizi bodies zihakikishe kwamba zile miradi ambazo wanatekeleza katika sekta mbalimbali wasimamishe, wahakikishe kwamba miradi hizi zimesitishwa na zile fedha ambazo zinatumika katika miradi kadhaa zote zielekezwe katika juhudi za kupambana na baa la njaa na kukithiri kwa ukame. Kwa upande mwingine pia kwenda mbele katika tuseme long term vision, angalau climate change ama mabadiliko ya hali ya anga inazidi kuathiri jamii za uhamaji, jamii hizi za kuhamahama na mifugo hapa na pale, angalau hakikishe kutakuwa na sustainable development ama maendeleo ambayo yanaweza kudhibitiwa, yanaweza kuratibiwa, na njia mojawapo za kuhakikisha jambo kama hili limetekelezwa, angalau jamii hizi zitoke kwenye mfumo wake wa zamani wa kuleta kulisha mifugo, angalau tuingie kwenye mifumo za uzalishaji wa mavuno pia, ama kile tunakiita farming, na inawezekana tukifanya kwenye njia za irrigation, watering, serikali ihakikishe kwamba mabawa mengi tu zimechimbwa, wahakikishe kwamba angalau kwenye sehemu ambazo kutakuwa na ukame ama kukithiri kwa baa la njaa miongoni mwa wenye mifugo na jamii hizi za kuhama, angalau sera kama hizo zitekelezwe. Naam.
Asante kwa hiyo. Labda cha swali langu la mwisho, jamii ya wafugaji huwa wanapoteza ardhi kwa wingi sana. Ndio maana hata mifugo zetu haina mahali ya kwenda. Sasa jamii hizi za wafugaji wanaweza wanatetea ardhi zao vipi katika wakati huu?
Sera za ardhi ni sera ambayo ni muhimu sana, ni swala ambalo pia ni nyeti, ni swala ambalo wengi tu hawaifahamu, lakini ndugu yangu ni kwamba serikali sasa hivi kile ambacho anafaa kukifanya, vile ambavyo hivi tu majuzi wameanzisha katika nchi ya Kenya, ni kwamba zile ardhi za jamii ama kwa lugha ya kimombo community land zipate kupewa title deeds ama zipate kupewa zile valuing ama kuileta dhamana ama kuleta uzuri fulani ya kuhakikisha kwamba the value of that land ime increase. Na hivi tu majuzi nimeona Rais Uhuru Kenyatta katika eneo la Garissa, eneo la Mandera, Marsabit na Isiolo, watu wameanza kupewa hizi karatasi, watu wameanza kupewa these title deeds, wahakikishe kwamba angalau ardhi zao zimechungwa, angalau ardhi zao zimechungwa kutokana na wale ambao wanazidi kuiba rasilimali ambazo ni za jamii. Na kwa njia moja pia ndugu yangu, iwapo ardhi haitumiki, if the land is not arable, if the land is not viable, basi utapata kwamba kuna mtu atakuja kuiba, utapata kwamba kuna mtu anakuja kuitumia vibaya. Kwa hivyo tuwe na uwezo wa kutumia ardhi hizi kwa sekta mbalimbali za kiuchumi, vile ambavyo nimesema hapo mbeleni, mavuno na mavuno na kilimo pia, kama ni farming through irrigation. Watu wakiona kwamba zile ardhi zinatumika kwa njia ya kisawasawa, basi unapata kwamba hizi sera za ardhi zitakuwa zinatatuliwa. Watu hawatakuwa na nafasi ya kunyakua ardhi ambazo hazina mwenyewe. Kwa hivyo hizi swala kama hili linahitaji tu what we call policy adjustment, zinahitaji understanding kama ni mashirika ambayo si ya kiserikali, non-governmental organization, pia ihakikishe sekta ya kilimo, sekta ya kuhakikisha kwamba wafugaji wanajua haki yao, right to land, wanajua kwamba right to settlement imepewa kipaumbele, basi naona kwamba yote yatatatuliwa.
Asanti Bwana Dido. Natumai ni wakati tu, ni muda tu imeyoma, lakini ningependa kuendelea na majadiliano haya. Basi wakati mwingine bado tutawasiliana, tuendelee na majadiliano yetu wakati wote ambapo tunakuhitaji. Labda pia wewe ukihitaji labda vitu zozote ambayo zinahitaji kupeperusha kupitia runinga yetu ya OBN Horn of Africa, tutawasiliana nawe. Basi mi pia nilikuwa nakufuata kwa njia ya social media ile tunaita Facebook. Mimi ni rafiki yako pale, lakini wewe labda hujui.
Naam,
Nitawasiliana na wewe pia pale.
nitakutafuta.
Basi wapenzi watazamaji, tumetamatisha programu huu wetu, makala yetu muhimu, ambapo tumewasiliana na mchambuzi wa siasa ambaye pia ni mwanafunzi wa PhD katika nchini Kenya, katika Maseno ama chuo kikuu cha Maseno nchini Kenya. Kwa niaba ya wenzangu na wale wote waliotufanikisha kipindi hii, nawatakia siku mwema. Asanteni.